Naulizwa bana, tunafanyaje? Binti kuna kijana amempenda, akamwambia kijana, njoo nyumbani unitolee posa. Kijana kweli akaja nyumbani akatoa posa, baba akamkubalia yule kijana, lakini mama akakataa, kwa sababu eti tu yule binti anaenda kuolewa mke wa pili huko anakokwenda, sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, huyu binti ni mtu wa ukanda fulani na huyu kijana ni mtu wa ukanda fulani. Ukaingizwa ukanda pale kwamba binti yangu haiwezekani aolewe na mtu ambaye si wa kanda hii ya kwetu. Baba akasema binti yangu ataolewa na anayemtaka. Mama akang'ang'aniza akang'ang'aniza, na ilipokuwa baadhi ya majumba yanamilikiwa na kina mama, mama kauli yake ikawa juu, mwanamke akawa ndo anakawama. Baba baadaye akakosa sei, akakosa cha kusema, akarudi kwenye kauli ya mama na kutaka kukomesha uchumba ule wa awali. Mtoto anamtaka jamaa yake yule, wameshapendana, hata kama ni mke wa pili yuko radhi, lakini mama anasema mwanangu ataolewa na mtu wa ukanda huu wa kwetu, hataolewa na mtu mwingine wa ukanda wa mbali. Watu hawa wawili wamependana, wanahisia, wanatakiana. Hivi mwadhani ni kitu gani kinaweza kutokea baina ya hawa watu wawili kama si kuingia katika hii fedheha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kama hamtafanya hivyo kutakuwa na fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Fitna katika ardhi ndiyo kaja mtu kuleta posa, vigezo anavyo, tabia njema anayo, dini anayo, kitu gani mnaweka pingamizi la huyu bwana kutaka kuoa binti yenu? Si ndo kule kutaka apite mlango mwingine ambao si rasmi, kwa sababu nyinyi huu mlango rasmi mmeufunga.